Kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jalaa ahzanina wa kafaratan li sayyi'atina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, jana tulishia aya ya 35. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Hebu tuzihesabu hizi ni sifa ngapi? Muslimina wal muslimati, mu'minina wal mu'minati, qanitina qanitati, sadiqina sadiqati, as-sabirina as-sabirati, al-khashi'ina khashi'ati, al-mutasaddiqina mutasaddiqati, as-saimina saimati, wal-hafidhina furujahum wal-hafidhati, wadhakirina Allaha wadhakirati. Jumla ngapi? 10 kwa 20. Moja katika faida ambayo ilikuwa tunatakiwa tuipate katika aya kama hii, kuzitizama hizi sifa. Kuna Uislamu, kuna uumini, kuna utiifu, kuna ukweli, kuna kusubiri, kuna unyenyekevu, kuna kutoa sadaka, kuna kufunga, kuna kujihifadhi na kuna kumtaja Mungu. Kwanza uzijue hizo sifa. Muislamu ni nani? Muumini ni nani? Mtiifu ni yupi? Mkweli ni yupi? Mwenye kusubiri, mnyenyekevu, mtoa sadaka, mfungaji, mwenye kujihifadhi. Kisha kutaja dhikri, usipite tu, usipite tu. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Ndani yake anatakiwa ujipembue, uzijue hizi sifa. Ndio usomaji wa Qur'ani. Tumeelewana vizuri? Muislamu, muumini. Alafu baada ya kujua hilo, kwa nini zimepangwa hivi? Asingesema innal muslimina wal muslimati wal dhakirina Allaha kathira wadhakirati wasaimina wal qanitati, angeji. Kwa nini akuchanganya? Allahu subhanahu wa ta'ala ameteremka hivi. Hilo ni somo. Baada ya yale tuliona jana, hilo nalo ni somo kubwa. Kuna faida. Ndio maana zamani wenyewe anasoma Qur'ani neno hili moja, kesho neno lingine, wala usifanye haraka. Said, upo Sharifu? Karibu. Habari ya Unguja. Mmenielewa vizuri eh? Muislamu muumini hawa ni nani?
Kisha mtiifu. Kumbe lazima upitie daraja hizo, utoke kwenye Uislamu unaingia katika imani, unaingia katika utiifu, unakuwa mkweli, unasubiri. Sawa, hizi ni daraja hizi, mpaka ukifika hii ya mwisho hii dhikrullah, basi wewe ushashinda. Mtu hapo ndio a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Jana tulikuwa tumechoka, lakini pia maneno yalikuwa mengi leo. Na hii ndio kazi iliyofanywa na mashehe wa kitwarika. Waliwapa watu kwanza Uislamu, kisha akawatia imani, imani ikazaa utiifu. Muislamu ni dhahir, Muislamu ni dhahir. Naam. Sebo, mbona utuli? Imekataa hiyo eh? Huwezi kuiweka bila hiyo nini? Hiyo maiki yenyewe hapa ikikaa unaionaje hapa? Sahihi eh? Asingoja niipendelee hapa. Ndio. Hamna simu inayoita kwa vibration hapa, sawa. Mungu akulipe kila. Uislamu nimesema nini? Ni vazi lako la dhawahir. Tunakuona unaswali, tunakuona unajipiga picha ala annaka muslimun. Haitoshi, lazima usogee sasa, uende katika jawari, moyo. Soma katika suratu Al-Hujurat, qalatil a'rabu amanna. Mtume akaambiwaje? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Walikuja watu kwa Mtume Muhammad wakamwambia Muhammad, amini, sisi tushasilimu, tumeamini. Mungu akaambia wewe waambie, sio mchezo jambo la imani. Waambie waseme tumesilimu, tumesilimu, tumekubali, tushakubali. Bado sasa moyo, imani inakaa wapi? Sio mdomoni, sio humu. Ndio maana kuna watu Mungu amewaumba hawana mkono, hawana midomo na waumini. Ha? Yote kwa yote ndio kuna neno lile, wengine wanasema ni la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wanasema ni la yule Hasanul Basri, laisa al-imanu bitamanni walakinahu shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. Imani sio kwa kutamani, lakini ni kitu kikaacho moyoni kisha ndo ikamwaga nje kwenye vitendo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndio yale maneno tuliosema jana. Wanachuoni wa kitwarika wanasema mtu akija na Uislamu pamoja na imani ana vyote vingapi? Nje na ndani. Huyu ndo Muislamu kamili.
Huyu ndio, yani ndio muumini. Muumini kamili ni yule ambaye Uislamu wake tunauona na imani yake iko hai, anakubali kwa moyo, yakiwemo yale mambo sita eh? Na mtu akija na imani tupu isiyokuwa na Uislamu, imani tupu isiyokuwa, anaamini Mungu yupo, malaika wapo, vitabu vipo na ni vya kweli, mitume ilikuwepo, eh? Anaamini kiyama, anaamini kadari ya Mungu, lakini hana Uislamu. Maanake haswali, hafungi, hatoi sadaka. Wanasema huyu nusu, na imani hiyo haitomlipa, kwa sababu al-Islamu wal-iman tauamani, Uislamu na imani ni mapacha. Sijui mnanielewa vizuri? Anaamini Mungu yupo na amekataza vitu, lakini yeye hakataziki. Mbona mtulii? Anaamini Mungu amesema watu wasile riba, lakini anakula, lakini anaamini kwamba Mungu jambo amefanyaje, amelikataza. Labda kitu ambacho yeye hakigusi, nguruwe peke yake, nguruwe ndo hakika ala haram haram, lakini kamari yupo, zina yupo, wizi upo, usengenyaji upo, na mambo mengine mengi yumo. Yeye haramu yake moja tu, nguruwe, kitimoto hicho haramu. Lakini hapo kata anakataa kitimoto, ana glasi ya laga safari, ila mimi Muislamu bwana, nguruwe kule ni nyie, lakini pombe yupo. Wapo watu hao eh? Wanasema huyu nusu, na imani hii haimlipi. Imani isiyokuwa na nini? Na kazi, imani isiyokuwa na Uislamu. Unaelewa? Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah au ya'tiyahumul malaika. Inasema hal yanzuruna illa an ya'tiyahum, katika suratul An'am, au ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Hebu itizame hiyo aya, hal yanzuruna illa an yatiyahumul malaika au yatiyahum rabbuka.
Au ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika,
Ndio hiyo hiyo.
nafsan imanuha lam takun amanat min qabl,
Hal yanzuruna, Mungu anauliza, hal yanzuruna illa an yatiyahum,
yatiyahumul malaika.
Inataka mwanzo misafu mna wenyewe, mbona mnaogopa kusoma?
Yanzuruna malaikatu.
Simama. Hal yanzuruna illa an yatiyahumul malaika, hawa wanangojea nini watu hapa? Mungu anaongea na wakina nani? Waumini. Anaongea na wakina waumini. Wanangojea nini hawa? Kila kitu wanajua, lakini hawafanyi. Wanasubiri aje malaika awaambie, sio darasa kwenda juu, sio mtume. Yani wameamini lakini bado kufanya, wanasubiri malaika aje kuwaambia au aje Mungu mwenyewe awaambie, au Au kije kifo, baadhi ayati rabbika ni kifo hicho. Au kije sema hapo sasa,
Yauma yati ba'du ayati rabbik
siku kikimjia mtu kifo chake,
la yanfa'u nafsan imanuha
imani ya mtu haitonufaisha nafsi yake
lam takun amanat
ambayo hakuwa huko mwanzo huko ameamini
au kasabat fi imaniha khayran
au aliamini lakini imani ile haikuchuma Uislamu.
qul intadhiru inna muntadhirun.
Waambie subirini na mimi nasubiri. Umeelewa hiyo aya? Aya ngapi?
Hiyo inakuwa aya 186.
158. 158, Suratu Al-An'am. Aya nzuri sana. Mungu ameeleza hivi watu hapa, anaongea na watu wa aina zote. Watu hawaswali, wanasubiri nini? Malaika? Au wanasubiri Ramadhani? Au wanamsubiri Mungu mwenyewe aje waambie? Au wanakisubiri kifo? Baadhi ayati rabbika, hapo kifo kishakuja, bado kufa tu, lakini unaona sasa hivi unafanyaje? Anasema yauma yati ba'dhu ayati rabbika, siku kikija kifo, la yanfa'u nafsan imanuha. Hapa mtu hatonufaishwa na kuamini kwake wakati anakufa. Yani kati unakufa ndio unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Hapa ambao huko kote uko kwa Mkristo, ulikuwa sio Muislamu, hapa sasa ndio ashhadu an la ilaha, ambia la yanfa'u nafsan imanu au amanat, au nafsi iliamini, lakini ma kasabat fi imaniha, imani ilikuwa chukuchuku, haina Uislamu. Msalini Mtume Muhammad. Mmeelewa ile darasa? Ndio nikasema hizi tunasema innal muslimina wal muslimat, lazima kidogo tufanye tuzipitie tena myaone haya. Kwa hiyo ili mtu uwe kamili uje na Uislamu pamoja na nini? Na imani. Tusemeni yote kwa pamoja, uwe Muislamu na uwe Uislamu. Unamaanisha nini? Kuswali kwako, kufunga kwako, kuacha maasi, kufanya mema, ndo arkanul islami yale matano. Ukiyatizama nini yale yote ni utendaji, yote ni utendaji. Shahada, ikhamu sala, itau zaka, saumu Ramadhan, hajjul bait, ndio nini yale Uislamu. Tumeelewana yote? Alafu imani uwe nayo. Ukija na haya yote mawili, ambaye huyu sasa ni muumini kamili, sawa. Ukija na kimoja kuliko kingine, kwa mfano unakuja na imani tu lakini Uislamu haupo, we nusu. Na imani hii ina matatizo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat hapa, au kasabat fi imaniha, ndio imani ambayo lam taksib khaira, imani ambayo haikuchuma heri. Imani ilikuwepo lakini haikuswali. Imani ilikuwepo, hakwenda hija, na imani ile ilikuwa ina pesa. Imani ilikuwepo, haikutoa zaka, na mwenye imani ile alikuwa na pesa. Imani ilikuwepo lakini hakufunga na hakuwa mgonjwa wala msafiri, lakini imani ilikuwepo. Huyu tunamwambia haimnufaishi. Mbaya zaidi sasa, unakuja na Uislamu, imani hakuna. Unakuja na tunakuona unaswali, unafunga, mpaka hija umeenda na zaka unatoa, lakini ndani ya nafsi mimi najifanyia tu haya. Huo ndio unafiki wenyewe. Jana tuliyasema na leo nimeona ni yake vizuri zaidi.
Mwenye kuja na imani na Uislamu huyo kamili, sawa. Mwenye kuja na imani tu pasi na Uislamu huyo nusu, na mwenye kuja na Uislamu pasi na imani huyo mnafiki. Kwa hiyo imani, Islamu, imani mbele, walqanitina. Umeona hiyo? Uislamu wenye imani unapelekea kwenye utiifu. Kama kweli umeamini na wewe Muislamu kweli, utakuwa nani? Mtiifu. Waman yaqnut itakuhusu, walqanitina na wewe upo, qul man huwa qanitun na wewe upo. Zile aya zote tunasoma za utiifu, yani ndio utiifu bila ya shuruti, ni utiifu bila hakuna anayekutisha, we mwenyewe tu unajikuta unatii, na kile cha kukanyika unakanyika. Tumeelewa na? Ndio faida ya imani yenye nguvu iliyochanganyika na Uislamu, inampelekea mtu kwenye utiifu. Haiwezekani una vitu viwili alafu mvivu mbele.
والصادقين والصادقات
Siku zote mwenye vitu vitatu, Uislamu, imani, utiifu, anakuwa mkweli. Uongo wa nini sasa? Wewe Muislamu, wewe
muumini.
muumini, wewe unamwongopea nani?
Allahumma salli wa sallim.
Ukimwona mtu muongo, hivi vitatu hana, ndio utakuta kusema ayatul munafiqi mbele, kwa sababu hakuwa na Uislamu, hakuwa na imani, atatuongopea tu. Umeona mazao hayo? Ukiona mtu anaongopa ongopa, kuwa na wasiwasi na imani yake na ndio maana Mtume Muhammad Allah alivyowaita mara ya kwanza watu wakaja, akawaambia hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, jamani, nimewaita hapa, ninachotaka kuwaambia mtanikubalia? Wakasema sema, ma jarabna ilaika kadhiban, hatujakusikia uongo, haujaongopa wewe hata siku moja, wewe ni mwaminifu, wewe ni umeona hiyo daraja ya juu sana. Hana aya wala hana hadithi, hana aya wala kaja chuku chuku, kajiweka yeye tu kwanza mbele za watu. Jamani, nataka kuambia vitu, mnasemaje? Niseme siseme? Sema. Mtakubali? Mtakubali. Wewe hujatuongopea. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa, Muislamu anazini? Ambaye inatokea akazini. Anaiba, makadi yasuru huwa akaiba. Anasema uongo sasa. Hamna Muislamu muongo. Unajua maana yake nini? Yaani ukifikia katika ile piki ya Uislamu uongo, maana yake hata haya mawili hayapo, ya wizi na
Allahumma salli wa sallim alayhi.
sijui mnanielewa vizuri. Manake ikiwa wewe unazini ndio unajiongopea wewe mwenyewe. Akasema alaikum bisidqi, kuweni wa kweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli unampelekea katika nini? Wema. Hiyo bir al-abrar wanaotajwa katika Qur'an. Na haya wa innal birra yahdi ila aljanna, wema unampelekea mtu peponi.
Simeleka. Kulil haqa wa inkana, sema kweli hata kama ni uchungu. Watu kusema kweli tu, wenye imani na Uislamu na utiifu, sababu si ushaapa utiifu, mtasema kweli daima, mnaongopeana kule, mtasema kweli daima, kutoka pale ndo muongo wa kwanza we. Mtasema kweli daima. Tunataka mambo ya ndani, sawa. Wa iyyakum wal kadhib, acheni uongo, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu uongo unampelekea mtu katika uasi, kinyume na ile utiifu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na mtu akiwa muongo basi anakwenda motoni tu. Uongo kitu kibaya sana, mtu kuwa muongo. Usidharau kabisa uongo, najitahidi uwe mkweli siku zote, mkweli kuanzia wewe mwenyewe mpaka kwa watu wengine. Ndio alama ya mtu mwenye kufanikiwa, kwa sababu kesha kuwa na mambo hayo mangapi? Matatu huko nyuma: imani yake, Uislamu wake, utiifu wake unalindwa na ukweli. Na ndio maana baadhi ya nchi mtu akiwa Muislamu ndio na mwingine sio Muislamu, akienda kuomba kazi anakubalika nani? Kwa sababu ya ukweli. Sasa tumeibadilisha, ukija nimepigwa au sehemu nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kusudieni ukweli hata mkiona katika ukweli kuna halaka, kuna maangamivu. Kwa nini? Fa inna fihi najat, huko kwenye kuangamia kwenyewe ndio kwenye ukweli wenyewe, ndio kwenye kuokoka. Kuweni wa kweli hata mkiona ule ukweli utawapeleka kwenye nini? Kuangamia, kwa sababu huko ndo kuokoka kwenyewe. Wakati babangu Mzee Alhadi ananifundisha maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alinipa visa vingi sana, kikiwemo kisa cha yule mtu alikuwa anafukuzwa na watu wabaya, kakimbia akatokea pahala akamkuta mzee akisuka viunga. Na vijua viunga, yani makuti tunaita viunga. Watu wengi mmezaliwa siku hizi mmekutana na mabamba. Mabamba ni nini? Mabati. Zamani nyumba zote za Magomeni na Kariakoo zilikuwa zinafunikwa, zinapauliwa kwa viunga. Tulipotoka kwenye viunga vya Kariakoo tukaja mifuniko ya pipa. Baada ya mifuniko ya pipa ndo akaja haya mabati. Sasa wewe ulikuja zama zipi? Za viunga, mifuniko ya pipa au ya mabati? Kama umekuja Magomeni na wakati tunafunika mabati, wewe sio mwenyeji.
Sallu ala nabi.
Mursalina sio mwenyeji. Anasema hii sallu ala nabi ya kuonyesha da, hiyo umenipiga hiyo. Hujaona wewe mifuniko ya pipa. Mifuniko ya pipa ya madebe Magomeni na Kariakoo ndio wenyeji sisi wenyewe, lakini kwa viunga, makuti, na nyumba zote zilikuwa za dongo mpaka miaka 60 kadha ndio zikaja hizi national housing. Tumeelewana? Sasa anasema yule mtu kakimbia kukata cross, akamkuta mzee anasuka viunga vyake. Na kawaida viunga vile ukisuka vinakuwa, yeye anakaa chini kanyosha miguu, lakini mzigo unakuwa mkubwa sana. Kutokea pale, baba shikamo, marhaba, salamu alaykum. Haya, wa alaykum salam. Nini? Nakimbizwa na watu wabaya, sijui wanataka kunifanya nini, nisaidie babangu. Akaambia jifunike hapo chini ya makuti hayo. Akajifunika, mzee akawa anaendelea na kazi yake. Punde si punde wale jamaa wametokea. Mzee, habari yako? Nzuri. Ukumuona mtu hapa kapita? Sasa nimemuona. Yuko wapi huyo hapa? Yuko wapi? Huyo hapa.
Hebu fanya wewe ndio uko chini ya makuti. Kwanza wacha kujiarishia, unamtukana yule mzee. Mzee vipi huyu? Maneno yote unamaliza. Unampiga zile kubwa kubwa, nyewe mnazijua kubwa kubwa nini? Huyu hapa mmoja akasema huyu mzee faa nini? Hivi mtu anatafuta kuuliwa atajifunika chini ya makuti? Kaambia haya, kama mtaki. Twende bwana, itakuwa kaenda huku mbele. Hao wakaondoka. Yule mzee akachungulia. Hawapo. Haya wewe toka. Toka ndio. Akaambia mzee, bwana toka, weshaondoka. Hawaji tena, hawezi kurudi, wanakwenda mbele kwa mbele. Lakini mzee, mimi nilikuamini, mbona umewatajia? Akamwambia nimekutajia, wamekupata. Wamekupata? Wewe hujui kilichokuokoa hapo nini? Ni ukweli wangu.
Sallu ala nabi.
Ningesema sija kuona, wa kwanza kupigwa makofi ni mimi, kwa sababu hakuna njia ila wangetimua timua mimi, maviunga vyenyewe vingechomwa moto na ugomvi wako wewe pia ungeniangukia mimi, kisha na wewe ungekamatwa. Lakini kitendo cha sema uko hapa, mtu mwenye akili anatafuta kuuliwa, hawezi kukaa chini ya nini? Shika njia bwana, ondoka wewe, utarudi wale hapa wewe. Tunahadithiwa kama nitakiwa nimekisema sawa sawa, ni Sayyid Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu wa afadha alaina wa ala sa'il muridina almuhibbina khairahu wa barrahu wa madadahu. Alikuwa moja katika safari zake, mtoto mdogo kabisa, mtoto kamwaga mama yake, anakwenda mji mwingine, akamfungashia vya kumfungashia, zikiwepo nini? Pesa, zikiwemo pesa. Nenda. Lakini katika unyasia alizopewa na mama yake, usithubutu kusema urongo, usiongope. Sawa, haya sawa, nenda, Mungu atakuwa na wewe. Akaingia katika msafara wa watu wengi wanakwenda. Njiani, msafara ukavamiwa na vibaka. Sawa sawa, Sharifu, maana hivi visa vyenu hivi. Vibaka wale wanaitwa quta'u tariqi, quta'u majambazi wale wa kuvamia misafara. Wakamata, ikawa watu wewe una bei gani? Sasa mtu na 1000, kumbe ana 100,000. Akisachiwa zinakuta 100,000, anapigwa kweli kweli, na anazidiwa kusachiwa tena mpaka sehemu ambazo kwamba hazipasi kusachiwa. Mwingine una hela? Sina. Anageuzwa geuzwa, anazo kibano. Umekwenda mpaka kufika kwa yule mtoto, una bei gani? Akasema nina 3000. Na kusachi 3000 kweli. Wewe unasema sawa, hizo hizo tatu. Kwa nini unasema una 3000 na unazo tatu kweli? Au wazee wote wamesema? Aba, mimi mama yangu kasema nisiseme uongo. Mama yangu kasema. Mkubwa wa wale majambazi ndio siku alosilimu.
Saleni Mtume Muhammad.
Mtoto mdogo kashika wasia wa mama yake wa kutosema urongo. Jamani, na wengine watu acheni. Mimi mwenyewe sana ashhadu an la ilaha illa Allah. Uongo umefanyaje? Ukweli umefanyaje? Umeokoa. Basi hata wewe nyumbani, ukirudi nyumbani, umeoa? Sasa nimeoa mke wangu. Mursalina mbona chini? Mnakwama nyinyi, mnashindwa kukaa nao zaidi ya mmoja kwa sababu waongo. Ulikuwa upo hapa? Hii ya Mursalina inanikumbusha kile kisa cha yule mtu alikuwa ana kati ya mwizi wa kuku na mgoni. Kisa kizuri kile na. Unajua mimi na visa vingi. Yaani kuna baadhi ya maneno kumbe usikie.
Kuna mengine? Aliwahi mtu mmoja akimuibia jirani yake kuku, na huyo huyo anaibiwa kuku ndo anachukua mke wa mwizi wa kuku. Simeeleweka? Na aloanza kufanya ujinga ni huyu kutembea na mke wa yule mwenzio. Sasa akaona mimi yule si mwizi, ananitembelea, anatembea na mke wangu, mimi si mwizi. Cha kufanya mimi nitajilipiza kwa kuiba kuku na mifugo yake. Sawa? Lakini yule jamaa ni hakimu, Akasema kama tena akamatwa anaiba kuku za watu. Kufika akaulizwa mambo mengi sana, yote anajua, anajibu. Mpaka ilipofika, nani anaiba kuku wangu? Akasema eh? Anaanziwa tena, wewe umesoma shule gani? Nimesoma Uhuru Mchanganyiko. Una watoto wangapi? Wanne. Umri wako miaka 20. Sawa sawa. Nani anaiba kuku wangu? Unasema? Yaani pale nani anaiba kuku wangu, frequency zinahama. Usikii? Akasema sisikii hapa. Sasa akajiroga yule bwana, ikabidi ahame. Hebu ngoja mimi nikae mimi hapa alafu niulize. Akaanza, unaitwa nani? Naitwa fulani. Kazi yako? Mimi hakimu wa mahakama hii. Una watoto wangapi? 6. Unakaa wapi? Buguruni. Nani anatembea na mke wangu? Unasema? Ndio ya mursali. Ya mursalina. Yaani darasa yote ikasikia, ikasema hapa hakusikia. Msalim Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri eh? Yaani darasa yote ikasikia. Sasa tunazungumzia ukweli. Na mtu akipanda katika daraja ya ukweli hufikia pahala akapata daraja ya Siddiq. Unamjua Siddiq ni nani? Siddiq. Kuna Sadiq na yule anaitwa Sayyiduna Abu Bakar. Anakuwa mkweli kwanza katika maneno yake, mkweli katika vitendo vyake, mkweli katika nia zake, mkweli katika azma zake, mkweli katika alwafa'u bil ahdi. Ukifika daraja hiyo, wewe unaitwa Siddiq, sio mchezo. Maanake unaweza kuwa mkweli wa maneno lakini muongo wa vitendo. Mkweli wa maneno na vitendo lakini muongo wa nia na moyo wako. Mkweli wa kila kitu lakini muongo katika kutekeleza. Kuna watu wanaswali uongo, anaswali lakini ile swala yenyewe anaswali anawaza vitu vingine. Huyu muongo katika kutekeleza ahadi ya kuswali. Anafunga lakini anaacha shuruti za swala za funga na nguzo zake. Huyu muongo katika hilo. Unatakiwa uwe mkweli katika kila nyanja. Ukifanikiwa hilo ndio unaitwa nani? Siddiq. Maneno yako yawe makweli, vitendo vyako mkweli, nia, azma zako, ahadi zako, mpaka alwafa'u bil ahdi pia uwe mkweli. Ndio unafikia daraja inaitwa as-Siddiq. Ndio kafikia Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Anaulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya tuambie leo, wewe unamwamini huyu? Anakwambia ametoka Maka mpaka Palestina kwenda na kurudi usiku, unasemaje kuhusu hili mzee? Akasema hapo karibu, mimi namwamini hata akisema kenda mbali zaidi ya hapo, kwa ninavyomjua huyu Siddiq. Mungu atufikishe huko bwana, mbali, lakini inshallah. Siddiq ni neema kubwa sana. Hujali chochote wewe, Mungu tu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inayofuata, ukifikia katika ukweli, ukifikia Kwa sababu ukweli unakupelekea wakati mwingine kwenye nini? Maumivu. Ukweli wako unakufikishia katika, unasubiri. Ndio ile minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila lisabrihim, kwa sababu ya subira zao. Minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna watu sadaku ma ahadullah alayhi, wamekuwa wakweli katika ahadi zao na nani? Na Allah. Hilo likawatia katika mitihani, likawatia katika matata na watu, likawatia katika habari ngumu kabisa. Kule kutekeleza ahadi zao na Allah subhanahu wa ta'ala imepelekewa kutengwa, lakini wao sadaku. Hicho kikawafanya watokee makundi mangapi? Faminhum man qadha nahbahu, kuna waliokufa kwa kutekeleza ahadi za ukweli, mpaka anakufa mtu lakini anang'ang'ania tu, hapa hapa nitakufa hapa hapa. Tulizungumza juzi maneno mengi sana. Nilimsikia shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu mimi anasema nitafanya juu chini, nitakufa hapa hapa darasani na njaa na kila kitu, lakini nimechukua ahadi ya kusomesha, nitakufa hapa hapa.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Watu wengine wanakufa kwenye swala, wanakufa kwenye swaumu, sio lazima vitani tu, anakufa kwenye ukweli, anapigania msikiti mpaka roho inatoka, usichukuliwe. Kuna kazi huko kupigania misikiti, wewe unaona watu wanaswalisha tu. Na maneno kweli kweli. Kuna imamu hapa hapa Magomeni, msikiti si utaji, ilikuwa akiingia hapo takbiratul ihram hapati, baada ya kusema Allahu akbar hapa yani upepo tu, usalli fardhu salati dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala imaman au, lakini akitoka nje kule akitesti one kick, Allahu akbar, akija hapa akaenda kwa watu akaambia kimbia kimbia, watu wamechukua takbiratul ihram yao hapo. Hujai kumwona imamu mtu anaswalisha inna hii kul a'udhu birabbin nas, haijui kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Unaona hizo zinamchanganya, hajui sasa ni ya mwanzo au anatoa salamu juu kwa juu, salamu alaykum warahmatullahi. Salamu inatoka kwenye tahiyatu. Una kazi wewe kubaki msikitini, maneno utaambiwa mabaya mabaya, utaambiwa maneno sababu hata haijulikani yani. Lakini kitendo cha kujitolea unaswalisha tu, wewe ndio mgomvi wa watu wote. Nje huko utasemwa wapi, watu watasema tu, ukiwauliza mnasemaje, yule kazi yake ni kuswalisha tu. Lakini minal mu'minina rijalu. Nakumbuka kutokea kisa kimoja hapa cha Mursalina. Ilikuwa swala ya alasiri. Hicho kisa waki kabisa. Kuna mtu alipata uchizi mpya, unajua wazimu mpya, wazimu maeneo ya Kagera Kagera, katoroka, ndugu zake wakawa wanamfukuza wamkamate, wakamkosa kosa kote huko, akavuka mabarabara yule, akaingilia mlango ule pale kuingia swala ya alasiri, huyu bwana ndo anaswalisha. Alikuwa na wakati mgumu siku hiyo huyu. Yule chizi kaja kaunganisha tu, asijui katawadha saa ngapi. Na wale ndugu zake walikuwa hawajui fiqh, wangekuwa wanajua fiqh wangemkamata pale. Cha ajabu nao wameingia msikitini wanaswali. Baada ya kumkamata yule Yule mgonjwa kwanza nao walitawadha wapi wale siku ile? Mimi nimo humu humu msikitini. Basi bwana, kwa bahati nzuri ile swala, yani ile rakaa waliunganisha ndio ya mwisho. Mursalina kukaa chini, kapiga tahiyatu, chizi naye kapiga tahiyatu, na wale wanamfukuza chizi naye wapiga tahiyatu. Si wamkamate bwana. Bwana huyu katoa salamu. Salamu alaykum warahmatullah. Salamu alaykum warahmatullah. Wale ndugu zake wameinuka wanakamilisha swala. Chizi kainuka. Badala ya kukimbia yule chizi, uchizi ukachukua nafasi. Anawauliza walioswali, nyie hivi mnamwamini huyu anaswalisha imam sawa sawa huyu? Jamani, hakuna mtu alikuwepo siku ile? Eh? Sheikh alikuwepo. Maisha yetu tunatoka mbali. Mnaamini huyu? Sasa alivyoanzisha wenda azimu ndio wale sasa wanafungua swala wafanye wamkamate, kwa sababu zogo lilikuwa kubwa. Waumini wote wakajiunga upande wa chizi.
Wanasubiria mabaya yake.
Sasa wale wanamzuia, mwacheni aseme, mwacheni aseme, mwacheni aseme, mnamzuia nini? Tunataka kujua mabaya yake yule. Kwa hiyo msikiti wote kwa machizi.
Wewe kama peke yako.
Mimi nimekaa pale. Allah. Kisa wake, ingekuwa mimi siku ile ningeandika tarehe, kwa sababu ulikuwa una wakati mgumu, hujui huyu nani. Sasa nimemfanyaje mtu anakuja hivyo, huyo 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 mnamwona ndio imam sawa sawa huyo. Na iko serious, alafu hajachafuka, chizi mpya. Afadhali ingekuwa yuko nyambu nyambu, chizi ndio pia kapiga jinzi lake na t-shirt, ilikuwa jinzi na t-shirt ya dark blue. Kawiva. Huyu imamu wenu bwana wangu, ilikuwa tabu, watu wote mwacheni. Wakaanza kupigwa wale wazima ili apate kutoa siri za mashaka matupu. Kwa hiyo ukimwona mtu kadumu msikitini miaka mingi, salute. Semeni inshallah. Inshallah. Umeelewa vizuri? Mpeni saluti tu. Kwa lugha yenu ya mtaani huko, mpeni maua yake. Mpeni maua yake. Mpeni maua yake tu kabisa. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri wale wanaosimama msikitini. Tupo katika subira, eh? Tupo katika nini? Ukiwa unatekeleza ahadi yako kiukweli, lazima
Ngoja kwanza, ngoja kwanza upate maua yako.
maua yangu eh? Raha ya kusoma usomeshe kwa mifano kama mizuri kabisa ya kweli kweli, na ungepigwa siku ile wewe. Mmenielewa vizuri eh? Lazima ufikie pahala usubiri. Ukiwa mkweli sawa sawa, lazima ije daraja nini? Na subira ni chungu sana, na ndio mtihani wa binadamu tuliokuwa nao leo. Binadamu wote hatusubiri. Niliwahi kusema mwaka jana hapa au mwaka juzi darasani, subira ina maana kuu hizi, kuna maana ya kungojea na kuna maana ya kuvumilia. Subira kwa maana ya ngojea wakati wako ufike. Leo watu kungoja wakati mahsusi wa jambo husika hatungoji, hatungoji kabisa. Tujitizameni, tuna haraka, na ndio maana tunanyimwa, tunanyimwa kwa sababu ya nini? Ya haraka zetu. Naomba bado subiri, jambo lako wewe itakuwa baadaye. Nini bwana, mimi nimekuja tangu asubuhi hapa. Subiri tena. Ukiwakuta wenzao katika foleni, utafanya juu chini, ukate mbele kule, au umpigie simu ule mtu kule, sababu unamjua sana. Bwana, mimi niko hapa nje na sio mchezo umati, rafiki yangu. Mimi naona noma kukaa hapa bwana. Fungu. Upitishwe mlango wa uwani. We nani? Subiri. Subiri. Basi mpaka kutaka kufunga hatusubiri. Tunawahi kufunga na kufungua. Subira.
Wati upo tu. Kullu ma ati fahuwa qaribun, kullu ma ati, kila chenye kuja kipo karibu, subiri wakati wake. Hiyo nguzo iko mbali haiji, lakini kesho ipo karibu kwa sababu inakuja. Ndio bwana mmoja akasema, man istajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kuharakisha jambo kabla ya wakati wake huadhibiwa kwa kunyimwalo, kunyimwa lile jambo. Haraka haraka haina baraka. Na tizama, kila wenye haraka hawafiki. Ukisikia ajali basi ujue alikuwa na haraka, hakufika, kaishia njiani. Hizi ajali zote za bodaboda hizi ni haraka, kukaa kwenye foleni wataki. Wewe ushamwona bodaboda anasubiri taa nyekundu mpaka izimike, wache kijani. Matokeo yake vitanda havitoshi Muhimbili na Mloganzila. Haraka ya nini? Unakwenda wapi? Ataani wal ajala, subira ya kungoja. Wakati wako wa kuoa utafika, subiri. Basi hata kwenda katika renki tuna haraka. Sasa hivi mtu atajifanya mwalimu. He, umesoma lini? Mbona mwenzetu mwalimu? Shehe wakati. Sasa hivi mtu anatoa mawaidha naye, wewe umesilimu jana, mawaidha leo. Na Waislamu bwana, tatizo letu, yule aliyosilimu jana ndo anaweza kutupa mawaidha kuliko Athmani aliyosoma. Tumeyaona humu, tumeyaona, na ndio maana unaona mambo yameparaganyika sasa hivi. Soma soma mpaka unafika pahala, nenda akafanye kazi ya dawa, au sasa wewe ni mwalimu, daktari, eh? Ukishajua kupiga starter tu na kukanyaga mafuta na accelerator ndio ushajua gari. Na gari zenyewe sasa automatic. Ajali zinazidi. Subira. Man istajala amran qabla awanihi udhiba bihirmani. Subira ya pili ni kuvumilia. Kuvumilia. Tulisema siku ile hapa, mtu anaoa leo, baada ya miaka miwili, hanifai mke huyu au hanifai mume huyu. Mmeishi miaka mingapi? Mwaka mmoja, mwaka mmoja, mwaka mmoja, miaka miwili, eh? Vumilia. Huyu ni mtu ana desturi zake, ana tabia zake, na wewe ni mwanadamu una desturi zako na tabia zako. Nendeni mkasomane, mpate kushare tabia kwa mujibu wa kitabu na sunna. Kuna rafiki yangu mmoja, kwa mkono wangu nishamuozesha mie wake karibu 9. Alipokuja kumtaka nimuoe wa 10 nikakataa. Vipi? Akasema labda huyu kabla. Sasa ukitaka nikuozeshe mimi, kamtafute wako uliomuumba kwa maji yako na udongo wako ukamtia roho wewe, lakini hawa Mungu hawezi. Hawa wa Mungu wewe wawezi, unatutia tabu kila siku. Unaoa wewe, unaacha wewe, unaoa wewe, unaacha wewe, unaoa wewe. Itokee basi, kuachana kupo kweli, inafika pahala kama tulivyosema juzi, kwa hapa tutapokwenda tabu sana. Naweza tukaharibu imani zetu, tunaweza tukaharibu imani zetu au tukagawa udugu wetu. Hapa inatosha. Wakati mwingine watu wanaachana ili wapatane. Zile ndoa wakati mwingine zinafikia mwisho, watu wanaachana ili udugu ufanyaje? Ubaki, wabaki kuheshimiana. Inatokea hiyo. Na lau wangekuwa pamoja, udugu ungefanyaje? Ungekufa. Mkishafika hivyo achaneni. Lakini hii kuchelewa kupika, umerudi nyumbani siku moja kaondoka bila kukuaga, eh? Hiyo si. Na wenyewe wanakwambia wazee wa zamani, kipimo cha kwanza cha kusema wewe umeanza kubadilika ni miaka 8.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Ukianza kuchoka choka pale tutakuelewa. Lakini wanataka mpaka miaka 11. Miaka? Ukiona ndani ya miaka 11 unasomesha somo hilo hilo halieleweki, hapo sawa. Mmenielewa vizuri? Subira mbele, unyenyekevu sasa. Yani hiyo ndio daraja kubwa. Mkishafika katika sabiri inakuja walkhashiin. Khushu'i ndio inayompelekea mtu sasa, naita unyenyekevu. Na baadhi ya wengine wanasema hii khushu'i ndio ile ihsani. Yani hapo mtu amekuwa amegota, amefikia pahala ile antabudallaha kaannaka fa in lam takun fa innahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona, na ikiwa humuoni basi unajua kwamba yeye anafanya. Ndio sisi kule watu wa tarika tunaita murakaba, inaitwa yani hata kama utajifungia chumbani unajua Mungu yumo humo humo. Hebu nitizameni hapo, Mungu humo humo yumo humo humo yumo humo. Unatoka huko unaiba kitu unaenda kukificha, bwana kuficha, Mungu hapa nakiona. Sio ulomuibia, sio una habari za ulomuibia hazipo, habari za kwamba hapa Mungu anakiona hichi ninapokificha, Mungu ananiona na hiki ndio khushui ile. Unamuona mtu yeye kila kitu, mwachia Mungu bwana, tukana utakavyomtukana, Mungu yupo. Mdhulumu, Mungu yupo. Khushui inazaliwa na hayo yote mfika alkhashiina lillah. Ndio kuna baadhi ya aya Mungu anashangaa, anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina ndio utul kitaba min qablihim fakasat qulubuhum fakathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum, kwamba imani ikufikishe katika khushu'i. Imani tupu isiyokuwa na khushu'i bado, na khushu'i ndio inakukata na kibri, inakukata ujivuni, mambo yote hayo. Wewe unajikuta wewe ni nani? Ni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufikishe hapo.
Amin.
Nyingine wal mutasaddiqina, umeona? Yani chako ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, chako kwa ajili ya nani? Yani unapata 1000, unaona mimi hapa nina fungu kidogo tu, lakini na Mungu humu yumo katika hii 1000, na Mungu fanya ndio utaitoa sasa kwa maskini, kwa wasiokuwa na uwezo, wasio kila unachokipata unamfikiria na Mwenyezi Mungu. Humpi yeye direct, lakini unafanya indirect, unampa Mwenyezi Mungu kwa kujenga msikiti, kununua umeme, luku, msukumo ule wa haya yaliyopita huku. Sisi leo kwa sababu hatuna msukumo, ndio tangu asubuhi mpaka sasa hivi hujatoa hata shilingi sadaka. Hapo tazamani sasa hapo, yaani tangu asubuhi mpaka saa alasiri imekwisha hii, tunakwenda katika magharibi, hujatoa hata thumni, na mzigo unao, unao hela, unangoja kupewa, kwa sababu umekosa mtiririko huu wa kukufikishia pale. Walmutasaddiqina sadaka. Kuna watu kama hawajatoa kwa siku wanaona hajazaliwa. Taawadu bastal kaf, anasema wamezoea kukunjua vidole.
Hata in mana'tahum, hata ukiwazuia, lam tutihum al-anamil, vidole vyao haviwatii wao. Yani wamezoea kutoa, hata siku moja ukiwaambia usitoe, vidole havitaki, vinatoa tu, hawajali. Unampa sasa hivi milioni 1, wewe kabla hujafika pale imeisha yote, naye kaigawa. So mchezo hapo msipangalie kipoa poa mbali, lakini ndio mafanikio yako hapo. Ya ayyuhalladhina amanu, mbele kule, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Allah ndio ya mwisho hiyo dhikrullah, eh? Mali zenu na watoto wenu zisiwaghuri na dhikrullah. Umeelewa? Waman yafal dhalika, mwenye kufanya hivyo ni mwenye kupata hasara. Yule ambaye kwamba ana mali, ana watoto, ana madaraka, yanamkengeua na dhikrullah, kumkumbuka Mungu wakati wote, kumtaja na kuishi na murakaba wa Allah, huyo ndio mwenye hasara. Kisha Mwenyezi Mungu akaja wazi akasema, wa anfiqu mimma, usiende mbele sana. Wa anfiqu, toeni miongoni, sio vyote, miongoni mwa mimma razaqna, vile tulivyowaruzuku, miongoni mwao toeni. Min qabli an yaatia, kabla hayajamfika mmoja wenu mauti yake. Fayaqula rabbi laula ila ajalin qarib. Mona, toeni kabla mauti hayajaja, kwa sababu mtu yakimfika mauti yake siku ile atamuomba Mungu amcheleweshe kumuua. Kwa sababu gani? Fa asadaka, ili niingie katika kundi la wenye kutoa sadaka. Wa akum minas salihin, ili nipate wema, nipate na mimi katika watu wema. Kwa hiyo anayetoa na alitanguliwa na maneno haya tuliyosema huku nyuma, muslimu, muumini, kaniti, khashi, huyo mtu mwema. Ikiwa na mtu anazoea kutoa ni dalili ya nini? Ya wema. Na kwa nini huyo anakufa anamwambia Mungu usiniue, nicheleweshe kidogo ili nitoe sadaka? Kwa sababu anaona malipo ya sadaka, lakini pia anachagua chepesi kufanyika chenye malipo makubwa. Sawa, kutoa sadaka ni tofauti na kuswali. Swala ngumu, swaumu na hivyo vingine vyote vinakwenda kwa mujibu wa wakati. Unaweza kufunga wakati wote tu, lazima ufike wakati wake. Je, kuswali? Inna salata kanat alal mu'minina, huwezi kuswali wakati wote tu mpaka ufike wakati wa swala wa dhuhuri. Sasa mtu akifa anaambia Mungu usiniue kwanza. Unasemaje siku hiyo unataka kufanya nini? Nataka nikutoe sadaka. Unajua kwa nini asisemi nataka kuswali? Saa nyingine huyo anaswali kati ya dhuhuri na alfajiri, anakufa kati ya dhuhuri na anaambiwa utatuchelewesha wewe mpaka ifike dhuhuri. Na ukishafika dhuhuri wenyewe lazima utawadhe, ufanyeje? Utachelewa mimi, njoo huku. Asemi usiniue, nataka kwenda kuhiji ndani ya Ramadhani. Hija baada ya miezi miwili huko, wewe usichezee wewe. Kufa. Anataja jambo ambalo halina hata kutaka tawadha kuelekea uzuri wa sadaka. Kibla mimi nimekaa si hicho huko. Niko huku nikitoa sadaka naangalia huku inaswihi. Sio lazima kutawadha. Sio lazima. Pia na waitu an usadaka pia nia ipo ile. Yaani ni jambo jepesi lenye malipo makubwa. La mwisho wasaimina, sio la mwisho, kufunga. La, muda umekwisha. Muda, yani ukiyapandikiza hayo unatokea katika saumu. Unatokea kwenye nini? Unajua saumu ni nini? Ukitaka kuelewa ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-saumu junna, as-saumu, saumu ni ngome. Unajitengezea wigo. As-saumu Junna kwa jim na nuni na te marbut, junnatun. Yani ushakuwa na mambo hayo yote unajitengezea, na ndio maana kuna thawabu na mlango maalum wataingia aswaimu,
Sallu ala nabi.
wenye kufunga. Sio Ramadhani mpaka Ramadhani tu, kufunga sunna zote aache. Na leo sasa hivi limeingia tatizo kubwa la watu kutukataza kufunga. Watu wamejitolea katika kila kheri kufanyaje? Ukifunga hiyo Mtume akasema siku hiyo haifungwi hiyo. Funga Jumatatu. Jumatatu kwa sababu Mtume akasema Jumatatu. Hapo huoni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa kufunga siku zote. Yeye kazaliwa Jumatatu, anafunga juma ngapi? Wewe umezaliwa juma ngapi? Kwa hiyo funga Jumatatu ya Mtume na Jumatano yako. Shabani umezaliwa juma ngapi? Jumatatu hiyo hiyo. Basi haya, umepata ya Mtume na yako. Mimi Jumamosi kama leo nafunga Jumatatu na Jumamosi na Alhamisi. Fungeni. Kufunga ni junna. Usingojee Ramadhani. Funga Ramadhani. Ukishatoka katika Ramadhani inakuja nini? Sita. Funga sita. Mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatishia siku sita, kama mtu aliofunga milele, maana kama mtu aliofunga mwaka mzima, kama swama dahra, kama mtu aliofunga. Watu wangapi hapa hawajafunga sita? Wanakwambia sita ngumu, ugumu wake uko wapi? 30 nyepesi ushindwe na tatu, sita. Mimi nashindwa kuelewa. Shetani tu.
Na uvivu.
Alafu watu wanaongopeana, ukianza sita hutaki kuacha. Kakwambia nani? Kitabu gani? Chembelo cha huyo ndugu yangu Sheikh Muhammad Ayub. Maneno yako mazuri, lakini kitabu gani? Funga Jumatatu, funga Alhamisi, funga Arafa, funga Ashura, funga Tasua, funga Miraji, funga Qismatu Riziki, funga Ayyamul Bidh, funga zile Ayyamu Sudi, funga. Utajikuta mwaka mzima unafunga, unajitengezea ngome ya maisha yako. Shetani akuchezei. Mtizame kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, enyi vijana, anayeweza kuhudumia ndoa na kuishi katika maisha ya ndoa afanyeje? Aoe. Faman lam yastati, asiyoweza kuoa afanyeje? Fa alayhi bisawm, afunge. Fa innahu lahu wija, ni ngome. Fa innahu lahu ni ngome. Ukifunga maasi hayaji. Ukitaka hasa ushinde mitihani hii, funga, maasi hayaji. Na malipo ya saumu sio mchezo. Kullu amali ibni adama lahu illa saum fa innahu li wa ana, matendo yote ya mwanadamu ni yake isipokuwa funga. Funga ni yangu mimi na mimi ndo nalipa. Maana yake malipo ya saumu hakuna jua isipokuwa Allah. Mwenyezi Mungu atutie katika daraja swaimin. Sawa sawa. Basi hata kama una haja zako funga. Tumia sana kufunga. Funga sana. Daud alayhi salam, Daud yeye alikuwa anafunga miezi 6. Anafunga kwa staili gani? Leo anafunga, kesho anakula, kesho, yani siku moja yuko katika saumu, siku moja, siku moja, yani mwaka mzima ndio hivyo. Siku moja kafunga, siku nyingine kafungulia, siku moja kafunga, kaishi hivyo mpaka kafa. Ana malipo mangapi? Na mtu huyo hapati sukari huyo, magonjwa yale yenye majina ya chakula yale, maana sana magonjwa tuliokuwa nayo, sukari, chachandu, pressure, stress, kolesto, uzito uliokithiri unaosababisha mambo hayo.
Unafunga siku moja, siku moja unakula siku moja, unakuwa mtu so strong, mwepesi kabisa, gym ya kutosha hiyo. Kama unataka kufanya mazoezi hayo hapo. Lakini wewe kila siku mwaka mzima mpaka mwili unageuka ugali. Maanake ukisema mtu anaumwa huyu maradhi yale, ujue mwili wake umegeuka chakula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua fa idha akalna, na sisi ni watu hatuli mpaka tufanye tuwe na njaa, na siku tukiwa na njaa pale tunapokula hatushibi, hatushibi. Mtume anasema chombo kibaya anachokijaza mwanadamu hakuna zaidi ya nini? Tumbo lake. Yaani chombo kibaya tunachokijaza sisi ni nini? Akasema fa in kana la budda minhu, ikiwa hapana budi tule, basi tuligawe tumbo letu mafungu matatu. Fa thuluthun li ta'am wa thuluthun li sharabin wa thuluthun li nafas. Tumbo lako ligawe mafungu matatu: chakula kidogo, maji kidogo na pumzi. Lakini tizama watu sasa hivi, thuluthi zote tatu anatia ubwabwa, maji hayana pa kukaa na pumzi ziko nje, hamna ndani, anasaidiwa na mashine ya oksijeni. Umejaza mpira huo. Hasa kipindi cha Ramadhani hiki, ndio maana Ramadhani watu haziwasaidii saumu ya Ramadhani. Ukiona mtu aya maana ya kuwekwa futari zile nyingi sio maana ule zote. Unajua watu hawajui kula cha hamu. Leo kuna vibibi, kuna maharage, kuna vipopoo, kuna njugu mawe, kuna miogo, kuna viazi vitamu, viazi vichungu, mbatata, wali. Usile vyote unakufa.
Sallu ala nabi.
Hiyo somo haikusaidia hapo. Nenda kile chenye hamu ya siku ile. Jana nilikula muogo, leo nitakula maharage tu. Juzi nilikula muogo, jana nikala maharage, leo nitakula wali tu. Sawa? Sio unazunguka, sahani imekuja haitizamiki. Ina muogo baba, ina wali, ina tambi. Jamani, lazima tumuelewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumueleweni jamani. Ile kwamba ukuwepo jana. Wacha bwana wewe. Mnazihitaji zile? Draft la jana ilikuwa baya sana. Katilesi, mayai, kuku hawa wasioweza kwenda hawa. Uji, chai, juisi ziko pale, juisi tano zote, cocktail changanya humo, changanya. Hapana. Zimewekwa kweli iftari nyingi, kula cha hamu. Tumeelewana? Ndio saumu hii itakulipa. Ili darasa nasema kama mnacheka cheka, lakini jamaa mnakufa jamaa. Na nauli ya kutoka hapa kwenda India nyingi. Jamaa mnaumia jamaa. Shehe, kula cha hamu. Angalia kwenye vitoweo. Mimi hapa nitakaa sana. Pweza, ngisi, samaki, ng'ombe, kuku, wale kombe. Hapana. Chukua kipande chako cha kibua, sawa sawa, na kipande chako cha muogo hivi, kula na maji imetosha, ili ipatikane faida ya saumu. Umefunga vizuri alhamdulillah, lakini unachafua kwenye ulaji, saumu yako haikusaidii.
Ile sumu tasihu haipatikani. Na hapo unangojewa na daku. Unangoja nini? Unakuta mtu anaswali tarawih kisha nunua maembe yake matatu. Ana embe, ana dafu. Sasa ile imekuwa tumbo gari la taka. Jamaa mnaumia. Ya mwisho walhafidhina. Umeona? Ukitoka katika saumu inakupelekea kwenye nini? Sijui mnanielewa. Ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj wa man la yastati fa innahu ahsanu lilfarj. Ile yani ukitaka uhifadhi tupu, funga. Ukiwa umefunga, ukiwa kitu gani kinachosimama? Basi wewe tena mroho. Umefunga bado viungo vingine vinafanya kazi. Sheikh Rashid, Umeona Mungu alivyopanga vizuri. Ukitoka katika saumu, walhafidhina furujahum walhafidhat. Sawa? Hapo kuna ijazu bilhadfi. Alijazu kwa watu waliosoma balagha, alijazu bilhadfi tutasoma siku nyingine inshallah. Yaani ukiweza kufunga basi utaweza kuhifadhi tupu, kwa sababu kawaida ya tupu na tumbo vinapishana. Tumbo likiwa lina njaa, tumbo likiwa na kule kitu leo na kisa changu kimoja, lakini hawa watu wanakatakata siku hizi, naogopa kuyasema maneno yale. Mwanadamu ana vichwa hivi, nilisema hiyo jamani, mtanisamehe, narudia tena, najua mnaenda live huko. Havifanyi kazi kwa wakati wote pamoja, lazima kimoja kilale, kingine kifanye, na hiki kinalala kwa kushiba. Kikilala hiki huko chini mambo mabaya, shibe. Kwa hiyo weza kufunga ili umtulize mnyama.
طيب صلوا على النبي.
Funga umtulize mnyama, ndio pingu yake. Una njaa
Iko kama macho
umeelewa? Funga mnyama kwa kufunga tumbo, lakini ukila ukishiba lazima ukacheue.
mnyama anafanya
Lazima mnyama atoke shamba we naye, ndio unaonekana huna akili, mtu mzima lakini huna.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ya mwisho
Dhakirina Allah.
wadhakirina Allaha kathira, manake ukifikia hapo unafikia katika daraja sasa ya kumkumbuka Mungu wakati wote. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Nimependa leo nirudie hii aya tupate faida hizi zisitupite. Ndio usomaji mzuri wa Qur'ani. Sisi hatuna haraka, sisi tunasoma kwa kusubiri. Aya hiyo tumeisoma jana na leo tumeirudia tena, na wallahi huwezi kuamini, kesho tukija tukisema tuisome hiyo tena mtaona nyingine. Qur'ani lahul maani kalmauji fil bahri au kamaujil bahri. Qur'ani ina maana nyingi kama mawimbi ya bahari. Kesho nikiifungua hiyo aya tunapata vitu vingine, na kesho kutwa tutapata vitu vingine. Lakini inshallah tutosheke na ufupi huu, kesho tuendelee na habari zinazofuata. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar.
Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirna min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waqiri sur anta akram man satar wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurar alima sirri wa afa mustajib da'awati rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilati. Asante.